Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, nakumbuka nilipokwenda nchini Afrika Kusini mwezi Mei 2018, nilimkabidhi Mheshimiwa Ramaphosa vitabu vya kujifunza Kiswahili. Sasa hivi ili kuweza kumpima mwanafunzi wangu itabidi nizungumze tu Kiswahili na nina uhakika sasa hivi anaelewa vizuri. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Ramaphosa pamoja na mama pamoja na viongozi wote, Mheshimiwa Rais Ramaphosa aliwasili nchini jana saa 3 hivi usiku. Leo tangu asubuhi mpaka muda huu tumeshiriki naye kwenye shughuli mbalimbali. Tumefanya naye mazungumzo rasmi, tumezungumza na vyombo vya habari, lakini pia ameshiriki kwenye kongamano la wafanyabiashara kati ya Tanzania na Afrika ya Kusini. Na muda huu yupo hapa. Kesho asubuhi nafahamu ataelekea Morogoro kutembelea iliyowahi kuwa kambi ya wapigania uhuru ya Mazimbu. Na kama mnavyofahamu, siku mbili zijazo tutashiriki naye kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za SADC. Kwa sababu hiyo, naomba mniruhusu niseme maneno machache sana leo. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais Ramaphosa kwa kuja kututembelea. Nilipoenda Afrika ya Kusini mwezi Mei 2019 kuhudhuria sherehe za kumwapishwa kwake, mbali ya kumpa vitabu vya Kiswahili nilimuomba atutembelee. Aliahidi kuwa angefanya hivyo kabla ya mkutano wa SADC. Waswahili tuna usemi, ahadi ni deni. Hivyo basi namshukuru sana kwa kuweza kutimiza ahadi yake. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na hii inaonyesha kuwa Mheshimiwa Rais Ramaphosa ni mwaminifu. Na ndiyo sababu wananchi wa Afrika Kusini walimwamini na kumkabidhi jukumu la kuwaongoza. Na napenda nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Ramaphosa kwa jitihada anazozifanya za kuhakikisha uchumi wa Afrika Kusini unazidi kuwa imara zaidi. Lakini binafsi nampongeza kwa programu yake ya kukabiliana na tatizo la ajira maarufu kwa jina la YES, yani Youth Employment Services. Programu hii inafanyika kwa ushirikiano na sekta binafsi, ambapo vijana waliohitimu masomo mbalimbali wanapewa fursa ya kufanya kazi kwa kujitolea kwenye kampuni na mashirika ili kupata ujuzi. Serikali inachofanya ni kutoa vivutio kwa kampuni zilizokubali kuwapokea vijana hao. Nikiri binafsi nimevutiwa sana na programu hii na nitaangalia uwezekano wa kuanzisha programu kama hiyo hapa nchini. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kubuni programu hiyo ya YES. Na neno la Kiingereza yes maana yake ni kukubali. Kwa hiyo ni yes yes tu kila mahali. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, ziara ya Mheshimiwa Rais Ramaphosa hapa nchini inatoa fursa ya kukuza na kuimarisha zaidi uhusiano wa kindugu na kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Kama wote mjuavyo, Tanzania na Afrika Kusini ni nchi marafiki. Sisi ni ndugu. Tumekuwa tukishirikiana tangu enzi za harakati za ukombozi. Uhusiano wetu ulichagizwa zaidi na urafiki mkubwa uliokuwepo kati ya baba wa taifa letu wawili, yaani hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Nelson Mandela. Kutokana na uhusiano mzuri uliokuwepo ambao umeimarika zaidi baada ya kukomeshwa kwa ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini mwaka 1994, mataifa yote mawili yamekuwa Kikinufaika sana kiuchumi, hususan kwenye nyanja za biashara na uwekezaji. Mathalani, mwaka jana 2018, thamani ya biashara kati ya mataifa yetu ilikuwa dola za Marekani milioni 1180.2, ambapo ilikuwa ni sawa na ongezeko la asilimia 5.3 ukilinganisha na dola za Marekani milioni 1114 mwaka 2017. Hii ilifanya nchi zetu mbili kuongoza katika kufanya biashara kwenye jumuiya yetu ya SADC. Kwenye mwaka huo wa 2018, nchi yetu iliagiza kutoka Afrika ya Kusini bidhaa zenye thamani ya dola za Marekani milioni 437.2. Aidha, Tanzania iliuza bidhaa zenye thamani ya dola za Marekani milioni 743.02. Kwa takwimu hizo, maana yake ni kwamba zaidi ya asilimia 70 ya mauzo yote ya Tanzania katika nchi za SADC huelekea nchini Afrika ya Kusini. Hali kadhalika, takwimu hizi zinaifanya Afrika ya Kusini kushika nafasi ya pili kwa kununua bidhaa zetu. Inanunua asilimia 16.7 ya bidhaa zetu zote tunazouza nje ya nchi. Ukiachilia mbali ushirikiano wa kibiashara, Afrika ya Kusini ina jumla ya miradi ya uwekezaji 228 nchini Tanzania yenye thamani ya takribani dola za Marekani milioni 806.05 na kutoa ajira ya watu 21,075. Hii inafanya nchi hii kushika nafasi ya 13 kwa kuwekeza hapa nchini. Kwa kuzingatia hayo, ni wazi kuwa Afrika ya Kusini sio tu nchi ndugu na rafiki, lakini pia ni mshirika na mdau wetu mkubwa wa maendeleo. Hivyo basi, sisi Tanzania tunaahidi kuendelea kuenzi na kuimarisha ushirikiano wetu na nchi hii rafiki. Na nimefurahi leo kwenye mazungumzo yetu tumejadiliana kwa kirefu kuhusu namna ya kukuza zaidi ushirikiano wa kiuchumi kati yetu, hususan kwenye sekta ya viwanda, kilimo, utalii, madini na kadhalika. Zaidi ya hapo, leo tumekubaliana kushirikiana katika kukuza na kupanua matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye nchi zetu. Kama mnavyofahamu, mwaka jana nchi ya Afrika Kusini ilitangaza kuwa kuanzia mwakani itaanza kufundisha lugha ya Kiswahili kwenye shule zake. Aidha, sisi Tanzania tumepeleka pendekezo la kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya SADC. Hivyo nimemhakikishia kuwa sisi Tanzania tutashirikiana nao katika kuhakikisha azma yao ya kuanza kufundisha Kiswahili kwenye shule mwakani inatimia. Aidha, kaka yangu Mheshimiwa Rais Ramaphosa amenihakikishia kuwa ataunga pendekezo letu la kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya SADC. Hii bila shaka itasaidia kukuza na kuimarisha uhusiano na mshikamano kati yetu. Kama mjuavyo, lugha ni chombo muhimu sana katika kukuza ushirikiano na ushirikiano kati ya watu na pia mataifa. Mheshimiwa Rais Cyril Ramaphosa na Mama Ramaphosa, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niliahidi kuzungumza kwa kifupi. Hivyo basi napenda kurudia tena kumshukuru Mheshimiwa Rais Ramaphosa kwa kuja kututembelea. Napenda nimwahidi kuwa serikali ninayoiongoza itashirikiana naye kwa karibu kwa lengo sio tu la kudumisha uhusiano wetu wa kindugu na kihistoria, bali pia katika kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati yetu. Baada ya kusema hayo, sasa naomba sote tusimame na kuinua glasi zetu kwa ajili ya kumtakia afya njema Mheshimiwa Rais Ramaphosa pamoja na familia yake. Pili, kwa ajili ya kudumisha na kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Cheers.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.